Jambo na karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka huko nchini Ukraini pamoja pia na nchi ya Urusi, ambako kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha ripoti mbalimbali juu ya kila ambacho kinaendelea katika uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani wa kuitwa Boris Pistorius ametangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine chenye thamani ya euro milioni 500 ambazo ni sawa na dola milioni 542 mnamo Mei 30 wakati wa ziara ambayo haikutangazwa katika mji wa bandari wa Odessa nchini Ukraine. Boris Pistorius alifika wakati Ukraine ikiongeza shinikizo kwa washirika wake ikiwataka kuondoa vizuizi dhidi ya matumizi ya silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi katika malengo ya kijeshi ndani ya Urusi. Ujerumani ilipinga wazo hilo mara kwa mara kutokana na hofu ambayo inadaiwa kuwa itasababisha kuongezeka kwa vita. Kifurushi kipya kimeripotiwa kuwa ni pamoja na risasi ya mifumo ya ulinzi wa hewa ya Iris yani IRIS-T na makombora ya masafa mafupi ya SLS pamoja na ndege za kuisaidia ndege zisizo na rubani, raundi milioni 1 za risasi ndogo za silaha, lakini pia kifaru kimoja, mizinga ya vita na magari ya kivita ya mada. Ujerumani pia itapeleka nchini Ukraine vipuri kwa ajili ya mifumo ya mizinga na vifaru vya vita vya chui. Pistorius amesema baadhi ya vifaa pia vinakaribia kutolewa. "Tutaendelea kukuunga mkono katika mapambano haya ya ulinzi," waziri huyo wa Ujerumani alisema wakati wa mkutano na mwenzake wa Ukraine wa kuitwa Rustem Umerov. Hii inaashiria ziara ya tatu ya Pistorius nchini Ukraine tangu kuzuka kwa vita kamili mnamo Februari mwaka 2022. Safari ya Odessa haikutangazwa mapema kutokana na sababu za kiusalama, huku Urusi ikiimarisha mashambulizi ya angani na kutekeleza mashambulio ya kukera mashariki mwa nchi hiyo. Pistorius alisema katikati ya mwezi Mei ya kwamba Ujerumani itaipatia Ukraine mfumo wa ziada wa ulinzi wa anga wa Patriot bila kutaja tarehe rasmi juu ya msaada huo. Pia Ukraini inatarajiwa kupokea mfumo mwingine wa ulinzi wa angani wa IRIS-T yani IRIS-T. Ujerumani imekuwa mfadhili wa pili kwa ukubwa wa kijeshi wa Ukraini baada ya Marekani, ingawa bado inasita kusambaza uwezo muhimu yani makombora ya masafa marefu ya Taurus. Taarifa nyingine inayoendelea kushika gumzo kwa sasa ni kauli ya katibu wa NATO Jens Stoltenberg ambaye amewaomba washirika wa NATO kutoa kiasi cha chini ya euro bilioni 40 ambazo ni sawa na dola bilioni 43.3 katika ufadhili wa kila mwaka wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine. Pendekezo hilo la ufadhili limekuja wakati mawaziri wa mambo ya nje wa NATO watakapokusanyika mjini Prague huko Czech kwa ajili ya mazungumzo mnamo Mei 31. Lakini kabla mkutano wa NATO mjini Washington mwezi Julai 9 hadi Julai 11, ambapo mawaziri wa mambo ya nje watajadili juhudi madhubuti za msaada wa muda mrefu kwa Ukraine pamoja na mabadiliko ya jinsi silaha na risasi zinavyotolewa. Jens Stoltenberg bado hajapendekeza hadharani kiasi cha pesa kwa ajili ya kifurushi cha ufadhili cha kila mwaka, japo maofisa wa NATO mbeleni walipendekeza euro bilioni 100 ambazo ni sawa na dola bilioni 108.3 kwa muda wa miaka 5 au euro bilioni 20 kila mwaka. Jens Stoltenberg pia ametafuta njia thabiti zaidi katika kufikisha misaada ya kijeshi kwa Ukraini, huku NATO inatafuta kuchukua majukumu ya kiutendaji ya shirika la ulinzi wa mawasiliano la Ukraini linaloongozwa na Marekani, ambayo inaratibu usafirishaji wa silaha na nchi zipatazo 50 kwenda nchini Ukraini. Na pia Ukraini haitarajiwi kuendeleza zaidi wanachama wa NATO kwenye mkutano wa kila mwaka wa mwaka huu kwa sababu ya wasiwasi ya kwamba muungano huo unaweza kuingizwa kwenye vita na Urusi. Licha ya kuvunjwa moyo na matarajio ya NATO ya Ukraini, washirika wameihakikishia Ukraini kuwa mkutano wa Washington utafafanua msimamo maalum wa wanachama wa Ukraini katika shirika la kujihami la NATO. Asante sana kwa muda wako. Pia taarifa zaidi zitaweza kukufikia hapa hapa JMTV. Hakikisha tu kila siku na kila wakati unaitembelea chaneli yako pendwa kabisa ya JMTV kwa ajili ya ripoti zote ambazo kila muda na kila wakati imekuwa ikikufahamisha kutoka uwanja mzozo baina Mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Lakini pia nakusihi na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, ili pia taarifa hizi uzipate kwa muda mwafaka zaidi. Asante. Hii ni JMTV.